Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
William Kafiti amepata kura 7, ni mshindi wa tano. Tumaini Benjamin Masuka amepata kura 8, ni mshindi wa nne. Injinia Nkilila Lucas Nkilila amepata kura 13, ni mshindi wa tatu. Islaeli Joseph Mtambalike amepata kura 112, ni mshindi wa pili. Nadhani nimemaliza, si ndio? Dr. Angelina S.L. Mabula amepata kura 502. Wapiga kura wote kama tulivyosema awali walikuwa 716, lakini kura zilizopigwa ni 685. CCM oye! Jamani, haya ndio matokeo yetu.
Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru sana Wanailemela wote kwa umoja wao, kwa namna ambavyo wamejalia zoezi la leo la kura za maoni kwenda vizuri. Niwashukuru wagombea wenzangu wote ambao tumeshiriki pamoja mwanzo mpaka mwisho, na hii ni kumshukuru Mungu kwa sababu uchaguzi umeenda kwa amani na wote, kila mmoja ameshuhudia. Napenda kutoa ahadi kwenu ya kwamba kura hizi mlizonipa kwangu mimi ni deni, ni deni kwenu, na nitawalipa kadri mnavyostahili, kwa sababu mmepiga kura kwa imani kubwa kama ambavyo mlipiga kipindi kilichopita, lakini imani huzaa imani pia. Tumefanya kazi wote pamoja vizuri na mmeniamini tena kupita katika kura hizi za maoni. Tuombe Mungu vikao vya uteuzi vikakamilishe kazi yake. Tutarudi tena kuja kufanya kazi ya pamoja tutakapokwenda kushindana na vyama vya upinzani, kwa sababu ushindi wa kwangu hapa ni ushindi wenu pia. Lakini ili tuweze kuendelea kuwa na ushindi katika jimbo letu, tunahitaji wote kushikamana kwa dhati, kutafuta kura kwa bidii. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ashinde kwa kura za kishindo, wabunge washinde kwa kura za kishindo, madiwani wote washinde kwa kura za kishindo. Nina imani tukifanya hivyo, kasi ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa awamu hii ya pili katika awamu ya tano inakwenda kuzidi ile awamu ya kwanza.
Naitwa Elias Mihayo. Matokeo nimeyapokea kawaida, kwa sababu katika kushindana kuna kushindwa na kushinda. Katika kupambana kuna kushindwa na kushinda. Kwa hiyo matokeo nimepokea kawaida. Aliyeteuliwa basi atakiwakilisha chama kwenye ngazi hatua inayofuata. Hata hivyo sijakata tamaa, ni mwanzo, na imani siku moja nitachukua ridhaa ya kuongoza wananchi wa Ilemela na kutatua au kushughulikia shughuli matatizo yao kwa pamoja. Sijakata tamaa.
Subscribe Mwananchi Digital.